Intermittent fasting.
Mokausi ya mpinzoli na ngai ezali yo Yesu. Yango na motema na nga etatoli ete kumama na yo. Bolingo nazopesa yo lelo oyo eza oyo moto apesanga te. Naboyi Jésus osala nyonso mpo na koma ya yo, osopa makila po ete bana babika. Bilembono na bomoi na nga lelo eboti mbuma, mpe banguna na ngai batikali na soni. Osala oyo moto moko te Yesu e akokaki kosalela ngo bato. Nkolo na bilembo, loboko na yo ezopona makambo ya malamu kaka mpo na ngai. Tika nayemba nzembo nakumisa Nkolo. Hey! Elikya na nkembo alonga masumu. Chante plus fort. Nani ayaka na elike pa moto oyo abungisi kondima?
Ezali se Yesu.
Nani apesaka bolingo
na mitema
esoka etonda mapota? Bolingo ya solo eyebanaka na misala. Yopesa bomoi po ete bana babika. Moteti ya nguba batalaka ye te na monoko. Mopesi bomoi bakateli ye kufa. Na nzela ya kufa seliba eza kokweya. Na nzela ya kufa minyololo eza kokatana. Na nzela ya kufa botele eza kokweya. Yoka
likambo no nini Yesu
eleki ye na makasi. Osala oyo moto moko te Yesu e akokaki kosalela ngo bato. Nkolo na bilembo, loboko na yo ezopona makambo ya malamu kaka mpo na ngai. Tika nayemba nzembo nakumisa Nkolo. Hey!
Elikya na nkembo
alonga likwanda.
Nani ayaka na elike pa moto
oyo abungisi kondima?
Ezali se Yesu.
Yoka, nani apesaka bolingo na mwasi oyo atikala na bana, mobali akenda?
Nani ayaka na elike pa moto
Oyo akufela baboti?
Ezali se Yesu.
Nani apesaka bolingo na mitema ezoka etonda mapota? Yoka, yango wana nazotatola bolingo na yo Yesu, nga naza kokumisa oyo asimba likolo kiti na yo, moto te afanda ye mokolo te batelemisa yo.
Bokonzi na yo ezanga manda, ezanga opposition.
Kitoko makasi, kitoko makasi, kitoko makasi. Colonne de feu, à vous l'antenne.
Hallelujah.
Sembola maboko likolo bisika ozali.
Hallelujah. Yeah, Yesu. Jésus.
Yes, hallelujah.
Come on, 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 come on.
Jésus.
Hallelujah. Hallelujah.
Sembola maboko bisika ozali. Jésus. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Nzambi mwena luse.
Mwena luse Nzambi wa bukole kalenga tupikulaku sinyomujimu wa mbyanza byebanza Papa wani Nzambi wa bukole mukalenga tupikulaku mujimu wa mbyanza byeba Mwena luse Nzambi wa bukole kalenga tupikula mujimu wa byanza byeba Nzambi Mwena lusa Nzambi wa bukole kalenga tupikulaku.
Yo, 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 yo. Yesu batula kweba we. Yo, yo, yo. Ah, Nzambi yo, yo. Bakwa mababa batula Nzambi wa. Mwanganyi wanyi wa. Nzambi wanyi we. Mukalenga wanyi. Bana bashia batula. Papa wanyi. Yepo we, yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Oh Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Yesu. Sungila koku mu byanza bya bena lukuna banye Nzambe.
Sungila koko mu byanza bya mbena lukuna banyeza.
Sungila koku mu byanza bya bena lukuna banye Nzambi wanyi.
Sungila koko mu byanza bya bena lukuna banyeza mbiwa.
Sungila koku Nzambi wanyi we ah.
Sungila koko ezambi waniwe ah. Sungila koko mu byanza bya bena.
Sungila koku mu byanza bya bena. Ayi Nzambi wanyi we yo yo.
Sungila koko mu byanza bya bena lukuna banyeza mbi.
Nzambi wanyi.
Sungila koko mu byanza bya bena lukuna banyeza.
Bana bashia batola kweba.
Koko mu byanza bya bena lukuna banyeza mbiwa.
Bambwe ye.
Sungila koko mu byanza bya bena lukuna banyeza.
Sungila ye.
Sungile ye Papa Yesu anisunge ni mushala wamba benda Nzambi.
Sungila ye ye. Sungila ye. Papa wanyi. Ni musala baba. Ni musala wa bashana.
Hallelujah.
Sungila koku mu byanza bya bena chanaba.
Yeah. Oh, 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 oh.
Kuchitanda Nzambi wanyi. Kushala nzubu wanyi. Lwa makasa Nzambi wanyi. Lwa ndonyi Nzambi. Chifushila Nzambi wanyi.
Ah, Yesu, yeah.
Jantodi kaibumba wanyi. Service nyewu watu kundekelu Nzambi. Yango ekomi na suka Yesu.
Hallelujah, yeah.
Inane mobimba tozolala kaka libanda. Inane mobimba tozolala kaka libanda Nzambe. Tala Kinshasa mobimba bazoseka biso Yesu.
Yeah.
Koyokisa biso soni te Nzambe François.
Yesu, yeah. Oh, lo, lo. Oh, lo, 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 lo. Yesu, yeah. Ah.
Yepowe.
Yo, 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 yo.
Il est là.
Oh, yo, yo, yo.
Nzambe azali. Jésus.
Hallelujah.
Yepowe. Yesu oza wapi eh? Oza wapi mokausi mpinzoli na miso ya bato.
Naam. Oh my goodness. Ah, namwona Upendo. Upendo leo umeamua kuwasha kamera. It's so wonderful. So guys, kwanza niwashukuru, tumeenda haraka kidogo, so nisaidie sasa kila mtu awashe kamera yake, uzime mic before hatujaenda kwenye stage nyingine. Nisaidie tu kuwasha kamera yako na uzime mic. Valerie, naomba washa kamera yako, lakini pia nitaomba kila mtu awashe mic yako, uniambie uko wapi. Nafanya hivi kujaribu kukwepa maneno maneno yao, sijui hawa ni watu wake. Unajua hawa watu hawachelewi. Watu hawachelewi. Watu wakikosa cha kusema wanakitafuta kwa namna yoyote. Kwa nataka nijue unaitwa nani na uko wapi, ili na wale wanaotufuata ikishaanza muda wa kutabiri, sababu Mungu amenijalia neema. And this I will tell you the truth. Mungu amenijalia neema linapokuja kwenye swala la kutabiri. Unaweza tabiri mpaka mambo mtu anabaki anamuumiza kichwa. Sasa mtu akikosa maneno atakwambia hapana, hawa ni watu wake, anajuana nao, Amewaweka hapa. So nataka kila mtu washa mic yako, ujitambulishe tu uko wapi na unaitwa nani, and then we can start by there kabla tujaendelea. Karibuni. Tuanze na Valerie. Valerie uko?
Shalom papa.
Shalom. Aha. Unaitwa nani na uko wapi? Hello. Tuanze na Valerie. Valerie ndo jina lako, na kama ndo jina lako unanipata ukiwa wapi?
Jina langu niko Valeri Umba Mulongo, mina mitia ku Kolwezi, précisément mu quartier ya Kamasar.
Kolwezi. Okay. Ni mara yako ya ngapi uko hapa juu na mimi?
Mara yangu ya kwanza kupanda hapa.
Ndo mara yako ya kwanza, manake we na mimi hatujawahi kukutana mahali pengine popote, si ndio?
Siamionaka namisikia hapa ku maradio kunaisha.
Basi, asante. Twende na partner.
Asante.
Partner, unanipata ukiwa wapi? Unaitwa nani? Unanipata ukiwa wapi?
Oh, oh.
Partner. Si nimemwona mtu hapa anaitwa partner.
Naam,
Karibu, unaitwa nani na unanifuata kutokea wapi?
naitwa Biasha, napatikana Dar es Salaam.
Unaitwa
Naitwa Biasha
Biasha kutoka Dar es Salaam. Dar es Salaam sehemu gani? Dar es Salaam sehemu gani? Kama umeweka earphone kwenye masikio zitoe. Partner, kama uko na earphone kwenye masikio zitoe.
kutoka Dar es Salaam.
Nasema kama umeweka earphone kwenye masikio zitoe.
Nipo Dar es Salaam.
Narudia tena, kama una earphone kwenye masikio zivue. Huyu atatusumbua hata ikifika wakati nianze kuzungumza na watu bado yeye atatupatia shida. Wacha tushuke pale chini, kuna Patoholi. Patoholi, karibu.
Ndiyo kaka, mi niko New York.
Uko New York, Marekani.
Ya, ndiyo.
Okay, ni mara yako ya ngapi unanipata hapa hewani?
Ndo mara ya kwanza kukaribishwa hapa.
Ndo mara yako ya kwanza kabisa.
Ya, ndiyo.
Basi asante sana. Tuende kwa huyu wa chini nani? Dorcas, karibu.
Nakupata nikiwa Malawi papa.
Uko Malawi na unaitwa Dorcas hivyo hivyo. Halo?
Ndiyo papa.
Ni mara yako ya ngapi uko hapa?
Ndiyo papa.
Ni mara yako ya ngapi uko na mimi hapa?
Ya kwanza,
Ndo mara ya kwanza kabisa.
ya kwanza papa.
Asante sana. Selina, unanipata ukiwa wapi?
Ndiyo papa.
Sasa, Selina unanipata ukiwa wapi? Selina, washa mic yako, uniambie unanipata ukiwa wapi? Selina, washa mic, niambie unanipata ukiwa wapi?
Vanessa.
Eh? Unasema? Hello? Huyu na yeye wacha tumshushe, wakati wa kuzungumza na watu atatusumbua sana. Ngoja nafasi yake. Sheri, washa kamera yako, tofauti na hapo nitakushusha. Sifanye huduma na watu ambao wamezima kamera. Wacha nipandishe mwanaume. Wacha nipandishe mwanaume kwa nafasi ya huyu. Sheri, washa kamera yako. Sheri mwenye simuoni, naona mtandao umemshusha. Acha niongeze watu wengine nafasi zao. Let's take this one. Okay, nani hapa sijazungumza naye?
Just Feli au Just Feli, washa kamera yako, unawasha maiki, unaitwa nani na uko wapi?
Tanzania.
Washa kamera yako au nikushushe.
Inakataa, haijafikisha follower.
Sasa kukaa na mimi kwenye kipindi ukiwa umezima kamera haitawezekana. Nabaki na wale wenye uwezo tu ambao wanaweza washa kamera zao, na ninafanya hivi kwa sababu ya kuavoid yale maneno maneno. Unajua sometimes Mungu akishaanza kuzungumza utasikia mtu anakwambia hapana, inawezekanaje? Hao watu wanajuana nao, hao watu. Sasa tuna watu hapo wako Marekani, wengine wako Kolwezi, na bahati nzuri hao watu wote ni mara yao ya kwanza. King Boss, unaweza washa kamera yako tuzungumze?
Niko kwa barabara Pastor, itawezekana baba?
Uko kwa barabara.
Eh, naweza enda nikiona.
Unanipata ukiwa wapi? Kama uko kwa barabara usihangaike sana, naweza kukuhifadhi tu.
Naweza.
Unanipata ukiwa wapi? King Boss, washa mic yako basi tujue uko wapi. Wakati huu hapa chini kuna mtu anaitwa Ramazani Jafari. Ramazani Jafari, unaweza washa kamera tafadhali? Ramazani? Ramazani ameshikilia nafasi lakini hatuko naye. Yes. Ili pia watu wote hapo chini, kama una marafiki zako wako hapo, wawe wanakuona. Nikianza kutabiri sitaki mambo ya oh, hawa ni watu wake anajuana nao. Sitaki hiyo biashara. Nikitabiri jambo sio la kweli, be courageous, face me and tell me ulichosema sio kweli. Ulichosema sio kweli. Kama ni kweli sema ni kweli. Sasa huyu Jafari nimemshusha, naona anaanza kuhangaika tena, nimpandishe juu. Nsungila koko mu byanza bya bena lukuna banye Nzambi wa. Sungila koko mu byanza bya bena lukuna banye Nzambi. Sungila koko e Nzambi waniwe a e. Sungila koko mu byanza bya bena chanda ba Nzambi. Sungila koko mu byanza bya bena lukuna banye Nzambi. Sungila koko mu byanza bya bena lukuna banye papa ye. Sungila koko e Nzambi waniwe a e. Sungila koko. Naomba ukipanda hapa juu washa kamera yako, washa na mic yako nizungumze nawe. Black, sijui ni Black nani wewe. Black Queen, washa kamera yako. Tuchangamke kidogo, tunapoteza muda sana. Unaona tukibaki kwenye hii area tukipiga piga makelele we losing enough time. Gabriel, unaweza washa kamera yako. Nsungila koko mu byanza bya mbena nukunamba nyenzambio. Okay. Gabriel naona hawezi washa kamera, hawezi washa mic. Gabriel, kama unaweza washa kamera, you can do it ili tukimbizane na wakati. Pandishe mtu wa mwisho hapa, nani? Usdarwan ambaye anaweza mpandisha hapa. Ngoja tujaribu kumpanda.
Actually, I'm driving, Pastor.
Ah, you are driving. Unanipata ukiwa wapi?
Yes, it's Tanzania, Tanzania.
Uko Tanzania. Tanzania wapi? Dar es Salaam.
Yes, Dar es Salaam.
Okay, right. Unaweza switch tu mic yako kwa ukifika mahali safe utawasha kamera, haina shida. Zima tu mic.
Kama hata nataka kuita telefoni namuonesha.
Alright, asante sana.
Eba telefoni.
Seliana. Seliana.
Sasa ile afike hapa.
Seliana,
Shalom papa.
unaweza washa kamera tafadhali?
Niko barabarani, labda nifike nyumbani
Uko barabarani, unanipata ukiwa wapi?
nikiwa Kongo Lubumbashi.
Uko barabarani ukitoka wapi kwenda wapi?
Natoka sokoni naenda home.
Unaenda nyumbani? Haya.
Basi ukifika nyumbani nitaomba uwashe kamera yako.
Ndio.
Yes, Mungu awabariki, Mungu awabariki sana. Nimejaribu kufanya hivi, nafanya hivi kwa sababu sometimes baadhi ya mambo kama yasipochukuliwa hatua yanaweza affect imani yako. Always nasemaga hivi, mambo ya Mungu sio mimi, by the way, ndicho ambacho neno la Mungu linasema. The Bible says this: naye mtu yeyote amwendeaye Mungu, hiyo ni Waebrania. Naye mtu yeyote, whoever amwendeaye Mungu ni lazima, it is must, it's a condition, ni lazima amini ya kwamba Mungu yupo na uwapa thawabu wote. Ni lazima, nairudia tena ile neno, ni lazima. Mungu hawabembelezi watu kuja kwake. God never please people to follow him. Mungu hahongi watu, sio kama mwanasiasa, hatumii pesa. You never met God, hujawahi kutana naye mahali popote. And that's why I'm always say this. Ukiona hauna imani na mambo ya Mungu, usiyaende. Kuna mtu amewasha tena mic. Please King, King, King. Yes, King, unaweza nisaidia kufanya hivi. Ukiona una mashaka na mambo ya Mungu, nobody will come to your home place. Hautaona mtu akikuja kwa nyumba yako, akufunge pingu, akupige, akwambie ni lazima uyafuate mambo ya Mungu. It will never exist. Hakuna mtu. And that's the reason why mimi niliachaga kwenda nyumbani kwa washirika kwa sababu hiyo. Ngoja niwape ka short story aka wakati tunaanza hiki kipindi. Nawapa kaka story kafupi. Wakati nikiwa, sometimes kuna vitu navifanya, mtu mwingine atakwambia ni kiburi, si kwa sababu ameinuliwa na nini. No. Kila kitu nyuma yake kuna sababu.
Weka picha sasa.
Wakati nimeanza huduma Buza, nilianza huduma ikiwa na watu watatu, kwa maana ya mimi, mke wangu na mtoto wangu wa kwanza. That's how we started ministry. Sasa kwa sababu kanisani kulikuwa kuna watu, nilikuwa kila weekend, kwa maana ya Ijumaa na Jumamosi, nilikuwa naenda kwa washirika kuwajulia hali, kuwatia moyo, kuwaombea. Sometimes sasa mimi nimezoea kutoa, nilikuwa siendi mikono mitupu. Naweza beba pesa naenda na waachia sana. Nilikuwa na hela wakati mimi naanza huduma, watu wanaona kama niko na hela leo. No. Mimi hela za mtandaoni ndo mnaziona leo. Mimi nimeanza kazi ya Mungu, nilikuwa na pesa nyingi tu. Nilikuwa na pesa nyingi tu. Sasa nilikuwa naenda, naweza enda na zawadi nipelekee watoto wao vitu fulani. Nilikuwa naenda naweza mpelekea ule mhusika nampelekea. Sasa siku moja ilikuwa inanipa shida sana. Unaenda unamtembelea mtu Ijumaa, unamtembelea Jumamosi. Ikifika Jumapili anaenda kwenye kanisa lenye liko na watu. Si kanisa langu halina watu, lina watu watatu, lina watu saba. Kwa hiyo ikifika Jumapili, mtu ambao umemwendea Ijumaa, umempelekea zawadi, umetumia muda wako, ikifika Ijumaa, Jumapili ameenda kwenye kanisa ambalo lina watu wengi. So ili ni frustrate kweli kweli. Haya mambo yanaumiza kweli. Wale mapastors wanaoendaga kutembelea watu wanajua. Wale wanaoendaga kusalimia, wanaenda kuombea washirika wanajua. So ilikuwa inanitesa, nikawa najiuliza, hawa watu hawataki niende makwao, nakosea wapi? So mawazo yalikuwa mengi kweli kweli. Na sikuacha, sikukata tamaa. Ila tu siku moja, ilikuwa ni Jumamosi moja hivi, mvua ilikuwa imenyesha sana. Sasa natoka nyumbani, nyuma ya nyumba nilikuwa nimepanga, palikuwa na bonde na kimto cha maji. Sasa ikabidi nivuke upande wa pili. Yes, nivuke upande wa pili niende nikamwone mwanangu mmoja alikuwa anakaa ule upande. Sasa wakati wa kwenda, nilipofika pale chini, kumbuka mvua imenyesha. Sasa maji ya pale chini yalikuwa yamejaa matope matope, kumbe palikuwa panateleza, nilikuwa sijui. Na unajua pastor, kipindi hicho nilikuwa navaa kama mchungaji, sio leo. Leo I don't mind. Kipindi hicho nilikuwa napiga moka kabisa, unapiga shati, unapiga tai, ndio neno si alai, saa hii siviwezi, saa hii I don't mind, sitaki kabisa hiyo biashara. Navaa hizo tai. Sasa nimepiga, niko na Biblia na kila kitu, niko na msaidizi wangu, tunaenda.
Sasa nikafika pale nikasema nikimbie nivuke kale kamto, nikaruke. We, nimeruka kale kamto, viatu vikateleza. Niliangukia kichwa. Hey, shingo ikazama kwenye matope, nilikahisi shingo imevunjika. Tai imeloa matope, kila kitu kimesagra, Biblia imeloa maji. Nikasimama siku ile, bahati mzuri ilikuwa sio mbali na nyumbani, ikabidi nirudi nyumbani. Furudi nyumbani, nimekaa ndani, sikuenda tena. Nikasema sasa, mbona hii kazi ya Mungu nimekuwa kama mimi ndo nailazimisha? Mbona nimekuwa nikitumia nguvu kubwa kwa kazi yenye sio ya kwangu? Sikiliza, mimi nitawaambia wachungaji vijana, servant of God ambao wanapanda panda, nawaambia hivi, ukiona unatumia nguvu kubwa sana kwa kazi ya Mungu, kuna mambo mawili. Aidha unafanya biashara kutafuta maslahi yako, aidha haujaitwa. Sasa kama Mungu amekuita, mateso yote haya nini? Anarudia tena. Kama Mungu amekuita na kazi sio ya kwako, hizi tabu zote za kazi gani? Ukiona haiko kwa hiyo kazi, uachane nayo. Amekulazimisha kwamba okay, let me ask you, wewe ukiacha kazi ya Mungu leo anakufanya nini? Ulimuona Mungu amemfanya nani nini baada ya kuwa ameacha kuhubiri? Unajua watu wangapi wameacha kuhubiri? Ninyi mlioko Marekani mumeona makanisa mangapi yakigeuzwa ba? Wale walioacha hayo makanisa wamefanywa nini? Let's say ninyi mlioko Ulaya mumeona wachungaji wangapi wakiacha, wengine wamerudi kwenye bangi, wengine wamerudi kwenye biashara. Narudia tena, I have to say this. Ni kazi gani ya Mungu ambayo mpaka unapigana na watu ili kazi ya Mungu iende? Mungu yupi? Kuna watu wanagombana na watu, kuna watu wanakasirikia watu, kuna watu yani, no, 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 mimi siwezi fanya kazi ya Mungu namna hiyo, siwezi, siwezi. Kazi kama ni ya Mungu na kama ni Mungu ameniita, basi mimi nitafanya ninachokiweza na yeye afanye kile anachokiweza. Hasiwezi kufanya kazi ya Mungu peke yangu. Unafanyaje kazi ya Mungu na haumuoni Mungu kwa hiyo kazi yenyewe? Hauoni mkono wake kwa hiyo kazi. Unafanya kazi ya Mungu bado unalala njaa, unahangaika navyo ya nini? Siwache. Kuna ulazima, huwezi kwenda kufanya kazi zingine. Mimi namwambiaga kila siku, siku ukinifikisha kwa stage naanza kukosa pesa, eti niitwe pastor, naachana navyo na unifanye chochote. Kuniua tu. You can kill me at any time, I don't mind. Mi kama ni masuala ya kuuawa, I don't mind. Sie ndo amenileta kwa dunia. He can kill me if you want. Kwani wanaokufa tu ni wale ambao wameacha kazi ya Mungu? What I'm trying to say is this, nimepita kwingi, nimepita kwingi, but nimekuja kurealize kitu kwa kazi ya Mungu. Kama kweli Mungu amekuita, you will not go alone. Muulize Musa, atakwambia. Hautaenda peke yako, hautakuwa kanisani peke yako, hautaomba peke yako. You will never. Hakuna kitu utafanya peke yako ikiwa Mungu amekuita kweli. Hii mambo ya kuzungukia washirika kwenye manyumba, pigia washirika, mimi nikupigie simu uje kanisani. Seriously. Unajua kwa nini I don't mind maneno ya watu? Kwa sababu mimi sihitaji mtu kwa kanisa, silazimishi mtu aniamini. Kama kuna mtu yeyote hapa, I will say this. Mimi nashangaga watu wakiongea, oh, hivi we ni pastor kweli? Hivi. Ah, sasa mimi nimewahi mwambia nani aniite pastor? Who's that one? Nani? Nimewahi mwambia niite pastor? Nani nimewahi kumwambia niamini? Nani nimewahi kumwambia aje kwa kanisa yangu? Sasa mimi nashangaa kuona watu wanahangaika. How do you care? Mnahangaika na nini? Sijawahi kukuita kanisani. Sijawahi kuambia niite pastor. So niache niishi maisha yangu. Ukitaka kuniita pastor, hiyo ni biashara yako sasa wewe mwenyewe. Ukitaka kuniona sio pastor, hiyo hainihusu. Hainihusu. Siko hapa kulazimika kufanya kampeni ya kuitwa pastor. I know watu wanaonifuata na kuniamini hawafuatagi sura, hawaangaliagi vituko vyangu vya mtandaoni. Those who are following me, waulizeni wao ndo wanajua kwa nini wananifuata. Umekuja hapa kwa live. Who is that one ambaye nimemforce akae hapo kwa live? Nani nimemtumia invitation ya kuja kwa live? No, wanaokuja mahali nilipo wao ndo wanajua. Those are the people to ask. Kwa nini huja mahali nilipo? Kwa nini wanakuja? Kwamba wanaokuja hapa hawaonagi navyovaa? Kwamba hiyo bleach kuna mtu anasema pastor gani naweka bleach kwenye nywele? Hao wanaokuja na maana hizo bleach hawazioni. Ina maana hawazioni. Sometimes you have to leave me niishi maisha yangu. Kwa sababu yes, I have to live my life. Kwa sababu mwisho wa siku Mwisho wa siku nitawapa ni siri hii. Na hii siri watu wengi hawai. Hii siri watu wengi hawaijui. Nitawaambia ni haya. Unapoitwa na Mungu, panakuwepo na faida ya Mungu, panakuwepo na maisha yako pia. Usisahau kwamba una mwili, una mahitaji yake. Alafu pia kuna Mungu. Sasa mimi siwezi kuwa 100% kumnufaisha Mungu peke yake. Yaani hata kuoga siwezi kuoga. Sasa hiyo biashara gani? Hiyo ni kazi tena hiyo? Unapomtumikia Mungu, kazi nzuri. Na Petro alimuuliza Yesu, alimuuliza akamwambia, umeniita nikufuate. Ila kumbuka kila weekend nahitaji kwenda saluni. Kumbuka nahitaji kubadilisha nguo. Kumbuka nahitaji kubadilisha maeneo ya kula. Nina watoto, nina mke, nina watu wananitegemea. Aha, sasa nikikufuata wewe nitapata nini? He was very bright. Sasa hao ndo aina ya watu ambaye ni mimi. Mimi sio mtu ambaye Mungu naweza niambia toka hapa nenda mahali fulani nisiulize maslahi yangu kwenye kule unakonipeleka. I'm not going. Sasa naanza kuhisi ni kama kwenye kazi ya Mungu watu wengi hawataki watu wenye akili kwenye kazi ya Mungu. Wanataka watu mambumbumbu ambaye anaamka tu asubuhi, Mungu eti anasema Roho wa Bwana ameniambia nifunge siku 40. Unajifungiaje ndani siku 40? Una mke, una watoto, watakula nini? Watakula maombi unayoomba mule ndani? Shuleni watalipa maombi unayo? Yes, sasa mimi siko mtu wa namna hiyo. Mungu ananipa mission, we have to go somewhere. Nitauliza, nikienda kule unakotaka niende, hela ya mimi kulipa hoteli iko? Yes, hela ya mimi kulipa hoteli iko? Nitakula nini nakoenda? Na mtu mwenye akili lazima wewe una reason namna ile. Sio ati kisa ni kazi ya Mungu, you just have to go kama ng'ombe. No, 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 no. Petro alimuuliza Yesu, you are assigning me kwa kazi yako. Nina watoto. Mimi ndo umeniita, haujaita watoto. Mimi ndo umeniita, hujaita mke wangu. Mimi ndo umeniita, lakini nyuma yangu nina watu wengi wananitegemea. Watu wengi wananitegemea. Aha, nitapata nini? Yesu akamwangalia. Unajua kwa nini Petro ndo aliyeachwa kuwa mtume mwenye nguvu kuliko wote? Sio kwa sababu ya mambo ya kiroho. Alikuwa na uwezo mzuri wa kufikiria. Alikuwa na kichwa kinafanya kazi sawa sawa. Pamoja na kwamba alimuona Yesu ambaye kila mtu alitamani kuwa karibu yake, lakini yeye hakuleta ushamba. Alisema hapana, in this work, kwenye hii kazi haki yangu mimi ni ipi? Haki yangu mimi ni ipi? Haki yangu mimi ni ipi? Sasa ninyi mumeenda kwa kazi ya Mungu, hamjataka kujua maslahi yenu kwenye hiyo kazi ni ipi. Mwisho wa siku mnaanza kulala njaa, mnaanza kutupigia makelele. Mnampigia Mungu, mnampigia nani makelele? Sasa kazi, mtu yeyote mwenye akili timamu, unapoenda kwenye kazi yoyote, si ni lazima uulize kwanza utapata nini kwenye kazi unayoiendea? Si lazima uulize. Sasa wewe uko na mke. Ndio maana wake wa watumishi wengi wamekuwa wakitembea na vijana makanisani kwa sababu waume zao vichwa hamna kitu kabisa. Hamna kitu. Hamna kitu. So nilivyoangukaga siku ile pale, karibu shingo inivunjike. Kutoka pale nilisikiaga sauti ya Mungu ikiniambia hivi, ikiniambia, Dominic, hivi wewe kwenda kutembelea washirika, nani huwa anakutuma? Hiyo ni swali niliulizwa siku ile. Aliniuliza hivi, unapoendaga kutembea kwenye nyumba za washirika kuwaombea, nani huwaga na kutuma? Lile swali lilinifanya nifikirie sana, nikasema kumbe ni ujinga wangu na ni njaa ndo zinazonipeleka kwa hawa watu. Since that moment nilimwambiaga Bwana, mimi miguu yangu hii ikanyage nyumbani kwa mshirika, iwe amefiwa iwe amezaa, yani sikanyagi kwa mtu. Umefiwa na baba yako, tafuta majirani muuzike. Mimi siko hapa kuzika watu. Mimi sifanyi kazi mochwari. Mimi kazi yangu ni kuhubiri na kutabiri. Unasema kwenye hilo kanisa siji. Yes, kwenye hilo kanisa siji kwa sababu nilipata shida, mchungaji hakuja. Mimi. Yaani mimi kabla hujaja kanisani kwangu uwe umeshajiandaa.
Kwamba ukipata matatizo leta, yalete kanisani tuyaombe. Mimi ni pastor kanisani. I'm not pastor kwenye nyumba za watu. Sio mchungaji kwa nyumba za watu. Mimi ni mchungaji kanisani. You need my assistance. Nasikiaga tu watu wengine wanasema, oh, hapa mapasta huku mitaani wanajifanya wanaponya viwete, wanaponya wagonjwa, si waende hospitalini. Yaani mimi nimejenga kanisa, niliache kanisa lenye nimejenga nikufuate wewe hospitalini? Kwani wewe wakati unaenda hospitalini hukuona kanisa mahali liko? Mimi nikuulize, wakati wewe unaenda hospitalini kutibiwa kule, hukuona mahali kanisa liko? Na kwa nini sasa mimi niache kanisa nikufuate wewe kule hospitalini? Nimekuwa mwenda wazimu kiasi gani? Umeenda hospitalini kwa sababu hauna imani na kanisa. Sasa mimi nakuja kufuata wewe ili weje? Ukiona mtu yeyote mgonjwa anaenda hospitalini hana imani na maombi. Sasa unamfuataje mtu mwenye hana imani na maombi kwenda kumwombea? Unakuwa umechanganyikiwaje? Mwenye imani na maombi atayafuata maombi, atakuja kanisani, hataenda hospitalini. Mtu akishaenda hospitalini, stop, acha kuhangaika naye. Hana imani na kanisa, hana imani na maombi, ana imani na dokta, ana imani na hospitali. Mwache aponee kule kule, mwache aponee kule kule. Ndio maana nilisema mwanzoni, mambo yanayoitwa mambo ya Mungu, guys, kama unaona hauyaamini, usijilazimishe. Utagombana na kila mtu. Utagombana na pastor, utagombana na manabii, utagombana, you will fight everything. Mwisho wa siku utagombana na Mungu mwenyewe. Mambo ya Mungu kama huyaamini, yaache. Biblia ndo inasema, nasema hivi, anayemwendea Mungu ni lazima aamini yupo. Hauna imani na mambo ya Mungu na yeye hakulazimishi wewe wa kwake. Hakulazimishi hata mimi. Unaona hauniamini, unakaa kwa live yangu kufanya nini? And that's the problem. Who called you here? Nani amekuita? You don't trust me. You are not forced. Hakuna aliyekulazimisha. Nobody is forcing you to be with me here. Nobody. Nobody. Hakuna. Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu spiritual things require faith. Mambo yote ya kiroho. Mambo yote ya kiroho yanahitaji imani. Yanahitaji imani. Hakunaga mazingaombwe kwenye mambo ya kiroho. Mambo ya Mungu hayana mazingaombwe. Mambo ya Mungu yanahitaji imani. As long as you believe, you see God. As long as you believe, you will see God's hand. Kwa kadri unavyoamini ndivyo mkono wa Mungu utakavyoonekana kwenye maisha yako. Sasa wewe unakuja nikuombee, una wasiwasi na mimi. Unakuja nikuombee, una mipango ya kwako. Sasa nikikombea haijatokea, mimi siwezi sikitika. Unajua wachungaji wadogo, wale small pastors, wale watumishi wadogo wadogo, wale ambao hawajakuwa, they don't understand anything in the spirit, hawaelewi chochote, wanakuwa na changamoto hii. Oh my God. Mnaopanda please mzime mic tafadhali. Mnaopanda mzime mic tafadhali. Muwashe kamera mzime mic. Watumishi wadogo wana changamoto hii. Akiwa anamwombea mtu anasahau ye kwamba ni mtumishi tu, sio Mungu. Unakuta mtu akiwa anamwombea mtu, yule mtu asipopona mfano, unamkuta muhusika huyo pastor anaona aibu, anajisikia vibaya. Pastor, umemwombea mtu hajapona, unajihukumu kwa nini? Unaona aibu ya nini? Unajilaumu kwa nini? We Mungu, hivi unajua kazi ya pastor kweli? Kazi ya kwangu mimi as a prophet ni hii. Mimi niko na kazi tatu. I have three, ni kazi tatu au nne. Kazi ya kwanza ni kuhubiri injili. Hiyo ni kazi ya kwanza. Kazi ya pili ni kukuombea. Kazi ya tatu ni kutabiri. Kazi ya nne ni chukue sadaka. Ndo kazi nne niko nazo. Kazi ya kupona, narudia tena, kazi ya umepona, umefanikiwa, umepata hiki na kile, hiyo sio ya kwangu mimi. Hiyo ni kazi ya Mungu na imani yako wewe. Narudia tena, kazi ya kupona kwako, kazi ya matokeo. Matokeo sio mimi. Mimi kazi yangu ni kutengeneza mazingira ya matokeo. So nikishatengeneza mazingira, natengeneza mazingira kwa namna tatu au nne. Namba moja, nitakufundisha mapenzi ya Mungu yanayoweza kuleta matokeo. That's number one. Number two, nitatabiri. Kutabiri ni nini? Nitakuambia mapenzi ya Mungu directly. Nitakuambia mapenzi ya Mungu moja kwa moja. Namba tatu, nitakuombea. Nikuombee kwa nini? Ni apply nguvu na uwezo wote nilionao, niviweke juu ya kile ambacho nimepanda ndani yako. Nikishamaliza, Imeandikwa hivi, anastahili ujira wake mtendakazi yeyote. Unless mtu asiye na akili hawezi kuona kama hapa nimekaa nafanya kazi. Narudia tena, mtu asiyejielewa, asiye na ufahamu hawezi kuona kama hapa nimekaa I am working. Hawezi ona hivyo, hawezi kabisa. Na ukiona mtu nimekaa hapa nikihubiri, nikisema sadaka anakasirika, basi huyo ufahamu wake haufanyi kazi, maana mimi nimetumika and I deserve hiyo sadaka. Ndio mshahara wangu mimi, hiyo sadaka, that's huo ndio mshahara wangu. Na nikikuhudumia na ukaona ni vibaya sana kunipa sadaka yako, walai unanidhulumu haki yangu. Na ogopa sana kumdhulumu mtumishi wa Mungu haki yake. Mungu hawezi kukuacha. Mbona wewe hiyo kazi unayo, inawezekana. Okay, wanasiasa hufanya kazi gani? Politician wanafanya kazi gani? Si maneno tu, si wanakuwaga tu hivi, nimekaa wanaongea. Unajua how many they gain? Unajua wanapata pesa ngapi? Mbona za wanasiasa hazipigiwi makelele? Na wao kazi wanaoifanya ni kuongea tu. Yule Trump anafanya kazi gani? Just talk, anazungumza tu kama mimi. Walimu mashuleni, walimu mnaowalipa every month. Haya, niambie kazi mwalimu anafanya shuleni. Anakuogeshaga maji, anakufanyia massage mwalimu? Si unaendaga tu kula na kuongelesha? Na mbona unamlipa na haulalamiki? Kwa nini mtumishi wa Mungu anapotumia nafasi yake, tumia muda wake ili kutransmit mapenzi ya Mungu kwa ajili yako, kumpa sadaka inakuwa leo pastor akichukua sadaka ni mwizi, pastor nabii akiitisha sadaka ni tapeli. Guys, manake nini? What's wrong? What's the problem? Sometimes I just only understand. Kama sio ujinga basi ni wivu. Narudia, kama sio ujinga ni wivu. Kama vile unavyopelekaga ada ya shule kwa furaha unapambania, ndivyo ulivyokuwa unastahili pia kupambania sadaka ya kumpa mtumishi wa Mungu. That's the reality. Kama vile unavyopambanaga kulipa kodi ya nchi, ndivyo vile vile ulivyostahili kupambana kwa ajili ya sadaka ya mtumishi wa Mungu. Unataka mtumishi wa Mungu, unajua huu muda nao utumia na nikikaaga pa TikTok masaa 4. Kwanza hivi ninavyokupa ni ufahamu. Nimebadilisha maisha ya nikisema nianze kuita watu washuhuda hapa mtakimbia. Wa Marekani, wa wapi, nikisema nianze kuita hapa hapa TikTok tumekaa hapa hapa YouTube, niseme nianze kuita watu washuhuda waliopona, waliokuwa wameshakata tamaa, ambao sasa hivi mwelekeo mambo yamebadilika, ni wengi, ni wengi, ni wengi. Ukiona mtu anaona vibaya swala la sadaka, there are only two things. Aidha anafahamu, unanielewa vizuri, aidha anafahamu ukweli kwa sababu ya wivu ndio kinachomsumbua, au hana nachokijua ila anataka kujifanya anajua kila kitu. So nilikuwa nazungumza pale mwanzoni, nikawa nasema hivi, kazi ya Mungu, kazi ya Mungu, ninyi ambao ni watumishi, kazi ya Mungu hufanywa kwa uwezesho na Mungu mwenyewe. Miujiza haihitaji ujanja ujanja kama hivi ninavyovionaga siku hizi. Kutabiri hakuita kama hivi nao manabii wa saa hii watafute information za watu makanisani ndo watabiri. Sasa hiyo si wachane navyo tu. Ukishaona umefika kwa stage, ukishaona umefika kwa stage ili utabirie watu mpaka uanze kanisani mpaka utafute information za watu kwa watu wanao, si uachane navyo. That's not a prophecy. Huo sio unabii. Huo sio unabii. Unaweza tu ukaamua kama wewe umeitwa kuhubiri, hubiri, aisha pale, ombea watu. Kama wewe ni mtume, fanya kazi ya utume. Sio lazima kila mtu awe nabii. Napitaga kwa mimi napendaga sana hapa TikTok. Napapenda sana kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kucheka sana. Nafikiri ule mliozoea mnajua hilo. Napenda kucheka. Kwa sababu sipendi stress. I don't like stress kwenye maisha yangu. Sipendi. Kwa napendaga sana kutembea TikTok. Napitaga hapa TikTok kuona manabii wakitabiri. Ni aibu. I have to tell you the truth. Ni aibu. Hii ni fedhea. Hii ni aibu. Yaani unakuta mtu amekaa Amekaa hapa alafu anamwambia mtu. Kama kuna mama mmoja hivi nimemwona kitabiri before sijaanza kipindi. Kaambia, fulani niko hapa, ninaona miguu yako ikisonga mbele. Maana yake Mungu ameniambia msimu wako wa baraka umefika. And really seriously, and that's a prophecy. Yani hicho alichokisema huyu mama, nani ambaye hawezi kukisema hapa? Mimi niulize tu. Sasa leo utofauti kati ya unabii na ujanja ujanja au maneno maneno, unabii utofauti wake uko wapi sasa? Utofauti wake uko wapi? Kwa sababu unabii una mambo matatu. Let me teach you this before sijaanza kuhubiri. Unabii una mambo matatu. Una nyakati tatu. Unabii una wakati uliopita. The prophecy has a last time, the past time. Kama vile unavyoziona conjugation zile. Unabii una wakati uliopita, unabii una wakati wa sasa, unabii una wakati ujao. Mtu ili unabii ukamilike, lazima tuanze na kule nakotoka, unieleze hapa nilipo, alafu uniambie kinachokuja. Ukiniambia mambo yatakayokuja kesho, narudia tena, ukiniambia mambo yatakayokuja kesho ambayo siyajui, bila kuniambia chochote nachokijua, nitaamini vipi kama ni Mungu amezungumza? Nitaamini vipi? For me to believe this is a prophecy, unabii wa kweli lazima ukuwe na mambo matatu. Number one, huku nakotoka pako namna gani? Okay. Number two, hapa nilipo pako namna gani? Number three, sasa Mungu atafanya nini? Na haya mawili sio ya Mungu, ya Mungu ni moja. Haya mawili ni unatumia macho yako ya kinabii kuangalia huyu mtu alikotoka ni wapi. Unaweza jua tarehe yake ya kuzaliwa, mahala alipozaliwa, unaweza jua family alikozaliwa, walikuwa wangapi. Yes, those details, hata mtu mwenye akiwa na kusikiliza anaelewa kwamba exactly huyu mtu ni Mungu anayezungumza naye. So tukishatoka kule unakotoka, tunakuja hapa sasa nakwambia, ila kwa sasa mazingira yako yako 1 2 3. Haya mambo waga siyazungumzi ili kukufanya unione wa ajabu. No, ni sehemu ya unabii. Nikutoe kule ulikotoka, nizungumze na wewe juu ya mahali ulipo, alafu nikwambie sasa Mungu anapanga nini kwa ajili yako kesho. Mungu anapanga nini kwa ajili yako kesho. So I was saying, kwa nini ambao mnataka kumtumikia Mungu, napambana kumtumikia Mungu, neno moja nitawaambia, tafuteni Mungu sana. Tafuteni Mungu sana. Tafuteni Mungu sana. Mpeni Mungu nafasi kwenye hiyo kazi. Hiyo kazi sio ya kwenu. Give God opportunity to serve together with you. Msiache kufanya kazi ya Mungu kwa tabu kiasi hicho. Unakuta mtu ana miaka 20 kwa kazi ya Mungu, bado ya hakuna chochote kinachoendelea. Siuache kwamba ukiacha utauliwa. Sijui kama unanielewa. Siuache tu, wacha tu. You can just stop it. Haviendi, haviendi. Tafuta kazi nyingine. Haujaje duniani kunungunika na kulalamikiaga watu tu mpaka unakufa. No. Haviendi, haviendi. Tafuta kazi nyingine, kalime, fanya biashara. Fundisha, do whatever. Mimi, by the way, I'm not a pastor by professional. I am a teacher. Mimi ni mwalimu. Mimi nimesomea mwalimu. A good teacher. Ukinikuta darasani nikifundisha, mbona utaenjoy? Mimi ni mfanyabiashara mzuri sana. Miongoni mwa kazi mimi naipenda ni biashara. Mimi sijawahi kuwa mpenzi sana wa kazi ya Mungu. It's not something that I like much. No. No. Kwamba hata leo niamue kuachana nayo, wala hata siimisi, siwezi imisi. If I wanna quit it, I quit it and leave it. Naenda kwa biashara na siwezi miss chochote. I'm not forcing anything in serving God. Mimi nachoonaga ni cha ajabu. Hata hapa tumekaa. Ngoja sasa ndo utaona utofauti kati ya walioitwa na waliojiita. Walioitwa hivi tumekaa hapa kwa live mpaka tunamaliza hii live. Shuhuda maajabu utakayoyaona hapa. Utabaki umeshika kichwa. Unajiuliza huyu ni uchawi, ni Mungu? Sasa mimi siwezi kukujibu tena huko. Huko siwezi kukujibu tena. Kwa kama unaamini ni Mungu, we tukubaliane ni Mungu tusonge mbele. Kama unaamini ni uchawi, basi katafute mahali yuko Mungu. Mimi nakuaga niko clear tu. Ukiona mimi ni mchawi, katafute mahali kuna Mungu. Wacha kukaa hapa ili uendelee kugombana mimi. Huko ni kukosa akili, ni matumizi mabaya ya muda. Ukiniona mimi mchawi, katafute mahali kuna Mungu. Wacha mimi na mambo ya uchawi niendelee nayo. Ukiona mimi ni mambo ya Mungu, basi kaa hapa.
Tuzungumze mambo ya Mungu, tuone Mungu anafanya nini. Kukaa hapa kuendelea kuniita mchawi na hisi ni kama unapoteza muda tu, ni matumizi mabaya sana ya muda unayoyafanya. Matumizi mabaya sana. Nahisi kitu kama hicho. Nahisi kitu kama hicho. So I believe nina uhakika na kile ambacho Mungu atakifanya, na uhakika 100%. Tutatabiri, tutahubiri, tutatabiri, tutaomba, viwete watatembea, vipofu. Kama uko na kiwete pembeni, msogeze karibu, yourself you will see. Na hiyo nakwambia na uhakika nayo. Uko na kiwete, hata kama uko ako barabarani hapo, mlete tu karibu yako. And then you see what is going to happen. Ehe, kwa sababu wakitembea viwete hauchelewi kuleta maneno. We okota wa kwako hapo barabarani, kuwa naye kwa kipindi. Una kipofu, mlete hapo karibu. Ehe. Nikuonyeshe kwa nini wananiita kiboko ya wachawi. Kuwa mimi sio jambo jepesi. Being me is not something easy. Mimi ni aina ya watu walioshindikana. Yaani nimeshindikana haswa. Nimeshindikana haswa. Ndio mtu ambaye mnatukana sijali, sishtuki, hakuna kinacho change. Yaani mimi na ngozi ngumu. Roho yangu ni yani sijui. Zile bangi nilivutaga nikiwa kijana zimenisaidia sana. Isingekuwa bangi nilivutaga, nyinyi watu mngekwisha nitoa roho. Mngenifanya nilivuta bangi nyingi. So mpaka leo bado ule moshi unakuwaga kwa kichwa. So kabla hujaanza kuandika ujinga, kumbuka una deal na mtu namna gani. Mimi kichwa yangu iliharibikaga zamani. Na ule moshi ulibaki kwa kichwa. Unajua moshi wa bangi hauishaki kwa kichwa. Unajua hilo? Wale wa mulienda shule. Hii ni mambo ya watu pekee walienda shule. Nini nilivuta bangi nyingi sana. Kwa ule moshi umebakigi ukizunguka kwa kichwa. So kabla hujaanza kufanya madudu yako hapa, kumbuka hili neno kwamba mtu naye deal naye kichwa yake inakuwaga iko sawa. Sijui kama unanielewa, eh? Ni sawa tu na ukutane na kichaa barabarani alafu uanze kumtukana eti ni mchafu. Sasa mjinga ni nani? Mjinga kati ya kichaa na wewe ni nani mjinga? Wewe unayemtukana kichaa mchafu, wewe ndo mjinga. Sasa ndo kama wewe na mimi. Mimi ukinitukana unapoteza muda. Kichwa yangu iliharibikaga zamani. Sijui kama unanieleza sawa. Na and I think that's the reason why Mungu ananipenda sana. Napendwa we. We. Hey, ngoja niwaibie hii siri. Kama kuna watumishi wanapendwa na Mungu, I can be number one. Napendwa kuliko mnavyofikiria ninyi. Na mifano iko wazi. Just look the way I am. Very smart. Mimi niko smart kuliko baba yako aliyekuzaa. Mimi ni handsome kuliko mtu yeyote kwenye familia yenu. Kwanza ninyi ni wafupi, familia nzima wafupi. Mimi ni mrefu, handsome, sio handsome tu, nina hela. Hey. Oh, sio David. Nina hela. Naweza kwanza kuwalipa kuanzia kwa babu yako aliyeko kijijini. Na walipa mpaka huyo mke wako ambao umeshindwa kumlisha, naweza kuwalipa wote. Napendwa. Ukikasirika fanya hivi. Ukiona na kukera fanya hivi. Kuna sehemu kwenye simu yako hapa imeandikwa exit. Ibonyeze tu. Ibonyeze alafu uende sehemu nyingine pameandikwa block. Hiyo ndo namna pekee makasiriko yataisha. Mimi unakuja unanikasirikia. Si uangalie kwanza ukubwa wa pua yako. Angalia kwanza ukubwa wa hiyo pua ulionayo na pua yangu kabla hujaanza kunikasirikia. Hivi mtu una tumbo kubwa kama ni mjamzito, yaani mwanaume kama una mimba ya watoto wanne, alafu unakuja unakaa kwa live yangu unaandika andika comment za kitoto, unategemea nini? Na mimi nilivuta bangi miaka hiyo, unafikiria nini kitatokea? Nimeshindikana kitambo. Nimeshindikana. Maisha ya sijui, nimeshindikana. Kwa hiyo kuniweza haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Haiwezekani. So tutaenda sasa kwenye kusoma maandiko. Na hii nitawaambia kwa sababu leo tunazungumza juu ya swala la mabadiliko. Guys, unajua hii dunia ina watu wa hovyo sana. Hii dunia usipokuwa makini utakuwa mtumwa kwenye baadhi ya watu. Kuna kundi la watu kwenye hii dunia wanataka uishi wewe wanavyotaka wao. Listen to what I'm telling you. There are people in this world. Ngoja kwanza sasa si mtap tap kwanza screen. Tufike 100,000 hapo alafu tuendelee. Mtap screen, tuendelee haraka haraka. Mtap kwanza screen, mnitumie zawadi.
Nitumie zawadi, mtap screen alafu mtufikie 100,000 pale, alafu niwapeeni maandiko ambayo tuko nayo hapa ili tupate muda wa kuendelea. Yaani kuna aina ya watu kwenye hii dunia mimi nawashangaga. Oh, yeye ameokoka, anataka na mimi niokoke kama yeye. Sasa nisipotaka kuokoka kama wewe, mbona unaanza ugomvi na mimi? Mungu mwenyewe hagombani na mimi juu ya namna yangu ya kuishi. So niache. Wewe umeokoka unavaa nguo ndefu, umeokoka unatembea taratibu. Haya, mimi ambaye nimeokoka natembea na singlet. Wachana na mimi. Wachana na mimi kabisa, kila mtu aishi maisha yake. Kama kuna vitu sikubaliani navyo kwenye maisha yangu mpaka siku nakufa, ni kuambiwa na mtu namna ninavyotakiwa kuwa. Eti mchungaji hutakiwi kuwa hivi. Mchungaji wako wewe au mi babako? Kamwambie babako hayo maneno, sio mimi. Mimi navaa ninavyojisikia na hauna cha kuniambia. Kwa kama vile ambavyo mimi sikufuatagi nikwambie uvae nini. Please, kila mtu akae kwenye engo yake. Unataka kunipangia nguo ya kuvaa? Umetumwa? Umetumwa? We vipi? Sikilizeni, hii nawaambia ukweli. Uokovu sio utumwa. Uokovu sio utumwa. Biashara ti ya umeokoka, huwezi vaa kaptula. Ukivaa nguo imebana. Sasa hizo nguo za kubana unawachia kina nani na utaenda kuzivaa wapi? We dada una makalio mazuri tu. Uvae tu nguo ya kubana sometimes, uko upite upepo. We mjinga nini? Sasa hizi nguo za kubana umewachia nani? Mbona unavaa nguo kama vile uko mbinguni? Wewe uko mbingu ya wapi? Narudia tena, wokovu sio kupangiana nguo za kuvaa. Wokovu sio kupangiana wapi pa kwenda kula maisha. Wokovu sio kupangiana nini cha kufanya. Kila mtu ameshaokoka. We kama ni pastor, hubiri injili. Wanao kila unajua unapo hapa inapohubiri hapa, kila mtu ana uelewa wake. Mimi siwezi kulazimisha kila mtu anielewe sawa. Kila mtu ana namna anachoelewa. And you are free. Shanga mtu anakuja ananiuliza, eti we ni pastor kweli? Kama wewe unioni pastor, wewe unataka mimi iwe vipi? Mimi kwanza sitaki kuwa pastor wako. Mimi nikuwe pastor wa mtu mfupi kama wewe, nikupeleke wapi? Nikupeleke wapi? Kwani lazima nikuwe pastor wako? So unaweza kwenda kucomment tu kwenye page ya babako wa kiroho. Mimi sio babako wa kiroho. You can leave me alone. Nimeamua kupaka bleach kwa ndevu. Wewe unafikiri huyo babako wa kiroho akipaka bleach atapendeza kama mimi? Watu wengine wanatamani kufanya hivi lakini hawawezi, wana vichwa vibaya. Mtu ana kichwa kama tofali, akipaka bleach nini kitatokea baadaye? So please you have to leave me alone. Leave me alone please. Hiyo nawaambia tu kweli, please leave me alone. Mimi sijui huo wokovu mlionao ninyi mliutoa wapi? Wokovu umekuwa kama ugomvi, umekuwa kama vita tuanze kupigana. Wewe umeokoka vile unavyookoka, ishi vile unavyoishi wewe, niache mimi na maisha yangu. Mimi napenda starehe. Ndio nilichokuja kufanya duniani. Nimekuja kuenjoy. Mimi siishi kama naishi gerezani. Siishi kama naishi gerezani. Mungu amenibariki, nimepata pesa. Sasa hii pesa mnataka niifanyeje? Niichome au? Niichome. Au mnataka mimi nikuwe nakula maisha nimefunga tai shingoni? Wewe unaweza kukula baga na tai, umevaa tai, baga na hamburger umevaa tai. Sisi utakufa. Sasa nini mbaya na ninyi? Maskini mna hasira. Maskini mna roho mbaya, sijui kama hata mbinguni mtaenda. Sijui hata kama mbinguni mtaenda. Mna roho mbaya maskini. Mna chuki hadi mitandaoni. Na hizo simu zenyewe za mkopo. Simu umekopa, sutulie nayo. Bando umekopa, sutulie. Muone mikono yenyewe migumu kama mgonga mawe mwenda wazimu. Alafu anakuja hapa sasa uletea ujinga. Wewe sikiliza, wachana hivi kabisa. Wachana hivi. Mimi nimeokoka, mimi ndo najua swala la kuokovu. Niliamua kuokoka mimi, sikukuita tuokoke wote. Kila mtu aliokoka siku yake. Sasa unaanza kunipangia nini? Wakati naenda kuokoka ulikuwepo. Nilikuita tuokoke wote. Uliokoka kivyako, nikaokoka kivyangu. Tusipangia, tusifuatane fuatane. Kila mtu aishi maisha yake. Unakolaliaga njaa mimi nakuaga niko. Unakokulaga matembele, wewe mtu mzima unakula matembele mwezi mzima. Wewe si ng'ombe tu. Unakulaje matembele mwezi mzima, tumbo imekuwa ya kijani? Wewe si CCM tu. Badala ya kupambana utafute hela, wachane na hayo mambo ya chuki chuki za kijinga. Wewe umekazana na mimi. Oh, huyu nabii.
Ni tapeli. Ehe, sasa wakuite tapeli, wakuite mwizi, cha msingi hakikisha hizo pesa uko nazo. Narudia tena, wakikuita mwizi wala usikasirike, we hakikisha tu hizo pesa zenyewe za wizi uko nazo. Rais wa nchi anaiba, nikiiba mimi ubaya ni nini? Si tunaye rais kwenye nchi yetu pale, wanajigawanyia pesa za nchi yote, wamegawana wao. Sasa tukiiba sisi nini mbaya? Please, mimi usinipangie cha kufanya kabisa. Kila mtu ameokoka kivyake. Kila mtu ameokoka kivyake na Aisha anavyojua. Sasa wewe ni Msukuma, mimi ni mtu wa Kongo. We Msukuma unataka kunipangia wokovu wenu wa Usukumani kule, mimi ni uishi Kongo. Umechanganyikiwaje? Umechanganyikiwa vipi? Umeokoka alafu unavaa nguo za mtumba. Wale walioko Marekani waulizeni habari za nguo za mtumba, wanajua ni nguo za wale wamama vichaa wale, si ni kweli? Patoholi, si wale wamama wenda wazimu wa huko Marekani, hizo ndo nguo wajinga wa huko wanavaa, wanajitamba nazo hizi, alafu wanajiita wameokoka. Umeokoka wapi nyie wenda wazimu tu? Ngoja msipotaka kutafuta hela maisha yatawanyoosha. Hii nawaambia ukweli. Kama pesa hamtaki kuzitafuta, mbona mtafurahi? Mtagombana na kila mtu. Na sisi tunawaangalia ni kucheka tu. Unajua mimi nikionaga maskini na hasira, mi kazi yangu ni kukucheka tu. Na nitakucheka mpaka unyooke. Nitakucheka mpaka uchanganikiwe. Sijui kama unanielewa. Sasa tukiwaambia tafuteni hela hamtaki kusikia. Tafuteni hela hamtaki kusikia. Aha. Sasa mkishatuona tuna hela, tumekaa mahali tunakula hamburger, tunapanda tunashuka, mnaanza oh, ni wezi, ni matapeli. Si utapeli na wewe kama ni rahisi. Wapi kumtapeli mtu ile jambo jepesi? Kwani hao watu wa kuwatapeli waonagi? Si wamejaa kila sehemu. Katapeli na wewe tuone kama ni rahisi. Katapeli tuone. Kaibe na wewe tuone kama ni rahisi. Kwanza ungekuwa una akili, ungejua kama mimi ni mwizi na miaka yote niko uraiani sikamatwi. Si ungekuja uniulize hizo mbinu za wizi nikufundishe ukapate hela. We mtu anaiba akamatwe, unafikiri ni mtu wa kawaida? Huyo sio mtu wa kawaida huyo. Huyo mjinga nini? Huyo mjinga nini? Mtu anaiba akamatwi miaka yote hii. Sasa mtu anamna sio wa kugombana naye, huyo ni mtu wa kumfanya rafiki. Kama sasa ndugu yangu, we unaibaga vipi ukamatwi? Akufundishe namna kupata hela. Oh, mwizi, mwizi. Mimi hata unajua naendesha ma V8. Mimi siendeshi tu magari tudogo tudogo twa mikopo Mungu anato. Mimi naendesha magari makubwa. Gari unawasha button hivi. Siti zote za mule ndani zinakuwa na joto, zinakufanyia massage. Sasa we nani? We nani? Mimi nihangaike na wewe, umechanganyikiwa eti unaenda mbinguni. Unaenda wewe? Unaenda mbinguni na hizo njaa uko, hiyo afya yako utafika nayo mbinguni kweli? Na hiyo njaa ulionayo wewe. Mbinguni nafikiri ni karibu, mbali kweli kweli. Mpaka utembee na hiyo njaa uko nayo ufike mbinguni. Bora utafurahi. Tafuteni hela. Tafuteni hela. Mwache kuficha ujinga nyuma ya wokovu. Watu wengi mmeficha uvivu nyuma ya wokovu. Hamtaki kufikiria, hamtaki kupambana, hamtaki kuhangaika, mmejificha nyuma ya wokovu. Oh, hivi vyote vitapita. Si vitapita, lazima vipitie kwako pia. Vipite tu kwa watu, visipitie na kwako. Sawa, hatukatai vitapita, lakini vipitie na kwako pia. Oh, hivi vyote vitapita. Sawa, kwako vimepita vingapi? Kwako vitapita. Nini tu hamjui hata wachungaji. Unajua wachungaji wenu wengi ni wanafiki. Mimi utofauti wangu na pasta wenu ni wote tunataka kitu kile kile ila kwa njia tofauti. Mimi waga ni mkweli. Na ukitaka kujua mimi na pasta wako hatutofautiani, angalia namna pasta wenu, pasta anavyoombea maskini wa kanisani kwenu. Yaani ni kama anawapiga makofi pra pra. Angalia namna anavyoombea wenye hela hapo kanisani kwenu. Hapo tu unaposali wewe. Wewe kama umeshawahi mwenye hela akipigwa makofi ya haraka haraka wanampita? Never. Pasta akifika mbele ya mtu ambaye anajua amepaki Range Rover nje, anasimama kwanza. Anasimama kwanza. Akiweka mkono pale, mnaweza mpaka ibada iishe, pasta ameweka mkono. Kwa wewe bado hujifunzi. Wewe bado hujifunzi. Tafuteni pesa. Oh, pesa halali. Pesa halali. Oh, pesa haramu. Pesa haramu ni ipi? Pesa haramu labda umeua mtu ili upate pesa, ndo pesa haramu. Lakini hizi zingine zote hizi umeokota, umefanya nini, I don't mind. Cha msingi ukuwe na pesa. Narudia tena.
Cha msingi ukue na nini? Sijui kama unanielewa. Cha msingi ukue na pesa. Oh, pesa haramu sitaki. Aha. Sasa hiyo inayodondoka kutoka mbinguni inadondokeaga wapi? Inadondokeaga wapi? Ah, mimi nawaambia tu. Mimi niko nawaambia ili mwisho wa siku, mimi sijawahi kuona mtu mwenye hela anamwonea wivu mwenye hela mwenzake. Hapana. Au yani tajiri. Wasema tajiri wanatumia hizi Samsung za kufungua au wanatumia iPhone kama hizi za kwangu. Yaani mtu akuwe na iPhone ya dola 2000 akae na mimi hapa nyumbani nakuaga na wifi. Nikae tu hapa nianze kuandika comment, wewe ni mjinga, kwenye akaunti ya mtu. Mtu mwenye hela comment ujinga kwenye page ya mtu. Never. Hao wale wote mnaoona wana comment kwenye mapeji yenu, njaa ndo zinawasumbua. Yaani ameshindwa kugombana babake mzazi, akikupata mtandaoni anakuona kama wewe ndio babake uliyefanya wewe maskini. Kwa anatolea chuki yote pale. Narudia tena, tafuteni pesa, dunia haina huruma na watu ambao hawana hela. Kama hauna pesa, kila siku utasikia tu kanisani, pastor akishika mic akifanya pokea, mumeshaanguka. Mwae kuonaga tajiri huko kanisani kwenu anaanguka mapepo? Ninyi wajinga wajinga tu ndio mnaanguka mapepo. Sio mapepo, hamtaki kutafuta hela, wenda wazimu. Hamtaki kutafuta hela. Si mko kanisani, umewahi kuona mtu amepaki gari hapo nje? Upendo mwenyewe huyo hapa. Si mwanangu yuko hapa Upendo. Alikuwa anakuja pale kanisani kwangu na haria yake. Sijawahi kumuona ameanguka. Mnaanguka kwa sababu nguo zenyewe umeenda nazo kanisani ni za bei ndogo kweli kweli. Kwa hata ukianguka nazo zikichafuka unaona kama sio hasara. Masikini wamejaa mapepo, roho mbaya, wachafu, wenda wazimu. Na msipotafuta hela, mtakiona cha mtema kuni. Mtakiona cha mtema kuni. Tajiri anguke mapepo kwenye nchi gani? Toka dunia imeumbwa tajiri hajawahi anguka mapepo. Toka dunia imeumbwa. Unataka mapepo ya kwache, tafuta hela. I'm telling you the truth. Unataka mapepo yasikusogelee, fight and get money. Kwa kadri pesa zinavyokuwa nyingi, maroho machafu machafu, ndoto za ajabu ajabu. Unalala kwenye kagodoro umenunua sijui, umenunua dola 20. Unalala kwa kagodoro, kagodoro usiku umelala, kagodoro kamepanda huku, kamepanda huku, huko hapa katikati. Utachaje kuota nyoka usiku? Lazima uote nyoka. Unajifunika shuka kani ili usiumwe. Mtu unalala, unaamka asubuhi, mgongo wote unauma. Mgongo utachaje kuuma? Unasema oh, wachawi wanakuja, wananipanda. Wachawi wa wapi? Unalala kwenye kitanda cha shingapi? Unajifunika shuka ya bei gani? Tell me, I have to tell you the truth. Oh, baba, kuna mwingine ananiambia eti baba niombee. Mwili wangu wote unawasha washa. Unawasha wapi? Unapaka mafuta gani? Unatumiaga sabuni gani? Unaokota okota mafuta, unaokota okota vimasabuni kama vya wale wakimbizi, alafu unakuja kuniambia nikuombee eti mwili unawasha. Utawashwa hivyo hivyo mpaka ujifunze kutafuta hela na kununua sabuni ya gharama ya kuogea ambayo ni nzuri kwa ngozi yako. Eti baba niombee, mimi kwa mwili wangu unawasha. Utawashwa na hakuna maombi, utawashwa mpaka unyoke. Utawashwa mpaka siku upate hela ndo kuwashwa kutaisha. Sijui kama naeleweka ninachowaambia. Na ninyi maneno kama haya mpendagi. Maneno kama haya mpendagi, lakini ndio ukweli wenyewe. Niliwaambia last time, hivi hii dunia ni kitu gani wachungaji wameleta? Maendeleo gani wachungaji wameleta kwa hii dunia? Hamkutaka kunielewa. Nini wachungaji mmeona wameleta? Wametengeneza gari kwa maombi. Mliona maombi yametengeneza simu? Au maombi yalitengeneza viatu vya kuvaa? Vitu vyote vimeletwa kwa maendeleo yote mnayo. Hapa sumekaa tunahubiriana injili, wewe uko Marekani, wewe uko Tanzania, mimi niko Kenya. Hizi huu muunganiko tumeungana kwa maombi. Si simu za wazungu na akili zao. Hao wazungu wanaenda kanisani hao. Mkiambiwa hamtaki kuelewa. Mkiambiwa hamtaki kuelewa. Tumieni akili, hamtaki kuelewa. Halafu haya, wacha tuwaombee. Utaombewa mpaka hizo nywele ziishe. Mikono, mbona utakiona cha mtema kuni? Utawekewa mikono mpaka viatu, mpaka hiyo nywele zote za kichwa zikuishe. Ndo akili itafanya kazi sawa sawa. Ndo akili itakufanya kazi vizuri. Unakuta kadada kameenda kwenye ndoa, kana mjibu mume kanavyojisikia.
Kakiachwa kanakuja na picha kamebeba. Baba, nina roho ya kukataliwa. Kajinga. Toa mdomo wako unanuka hapa eti roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa wapi? We mwanaume ndo anaishi naye hivyo. Unamjibu mwanaume kama vile unamjibu mdogo wako. Ndoa imevunjika, unaletea makelele hapa. Pambana na hali yako. Pambana na hali yako. Niko hapa. Mwanaume haona nguvu za kiume. Mwanamke anakuchiti, unaleta makelele kwa mchungaji. Toa ujinga wako hapa. Toa ujinga wako, toa ujinga wako hapa. Unamletea nani ujinga? Wewe uliendaje kuoa kama nguvu za kiume hauna? Ulienda, unafikiri huyo ulienda kuchukua ni dada yako huyo? Unafikiri dada yako huyo sio dada yako huyo? Huyo ana vitu vyake amekuja kufuata hapo nyumbani. Usioe kama nguvu za kiume hauna. Utaleta makelele makanisani tu. Narudia tena. Hii mimi nawaambia ukweli. Kama unaona nguvu za kiume hauna usioe. Sasa unakuwa na mwanamke ndani, kila akikushika unakuwa mkali. Unakuwa mkali, ulienda kumchukua wa nini? Usingebaki uishi na mamako. Ukiona nguvu hazikutoshi, kaa uishi na mamako. Ukienda kuoa jipange. Narudia tena. Ukienda kuoa jipange, peleka moto kwa kadri inavyohitajika. Kwanza na hizo baridi za Marekani, ninyi hasa ninyi watu wa Marekani, na hiyo baridi ya huko Marekani huko, unakaja na mwanamke na haupeleki moto, alafu unajisingizia ikifika wakati wa unajua kabisa huyu mwanamke leo amechachamaa, anataka tendo la ndoa, unabeba Biblia yetu unajifanya huko kwenye maombi. Huko kwenye maombi ya wapi? Acha ujinga bwana. Huko kwenye maombi ya wapi? Na hiyo baridi unaomba nini? Mungu mwenyewe asikii maombi wakati wa baridi. Zamzar, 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 zamzar. Umeenda kuoa?
Acha nikuje. Mungu asikie maombi wakati.
Mungu asikiangi maombi wakati wa baridi, anakuwa na yeye amejifunika na malaika, wamejifungia mahali wanaota joto. Sasa wewe wakati wa baridi kuliko ushikane na mke wako upeleke moto, hauna nguvu za kiume sana, umeshika Biblia huko nyuma ya mlango, eti baraka kasha baba, rabaka kasha baba, na hiyo baridi. Vitu vingine mwachage ujinga bwana. Vitu vingine mwachage ujinga tu. Umeoa, simama na simamia majukumu yako kama mwanaume. Simamia majukumu. Toa pesa. Mwanaume ana vitu viwili tu vya kumpatia mwanamke, ni pesa na mapenzi, hakuna kingine. Pesa na moto, yani unampea mke pesa, unampa na moto, hakuna kingine zaidi ya hicho. Ugomvi mwingi ndani ya ndoa si huo huo. Aidha hakuna pesa, aidha umpelekee moto vya kutosha. And that's the problem. Na shida ni nini? Before hujaenda kuoa, jipime, jikague, mwache kuwabebesha wachungaji mizigo yenye hakuna. Narudia tena, wacha kuwabebesha. Hauna, kwani ni lazima uoe? Hauna nguvu za kiume. Ukae tu na mamako nyumbani. Ukuwe mali ya dada zako, ukuwe mali ya familia. Lakini ukiamua unataka kwenda kuoa, hey, jipange. Jipange. Pima mashine yako vizuri, ujue hii mashine ita function kila wakati ikihitajika. Pima mitambo yako vizuri. Na ugomvi mwingi ndani ya ndoa huko hapo hapo. Ile tu mwanamke hata kuambia kwamba haunitoshelezi, ndio wanawake ni wagumu sana kukuambia haunitoshelezi. Ila utaona tu anaanza kuleta maugomvi humo ndani, hayajulikani yanakotoka ni wapi. Wanawake wanakuaga na lugha yao moja. Akiona umtoshelezi atakwambia hivi, nina shida ya kichwa, nina maumivu ya mgongo. Kama wewe ni mjinga hutaelewa namaanisha nini. Utamwambia uje chukua dawa nenda hospitalini kanunue dawa. Akanunue dawa wapi? Ukisikia mwanamke anakuwa mke wako.